Tuko katika wilaya hii ya Handeni, katika kata hii ya Mlimani, katika hadhara kubwa na mahfali kubwa ya madrasa ambayo kwamba ni Tuhfatul Islamia, ambayo kwamba mudiri wake ni Sheikh Abubakari Ibn Mwanjuma. Na hapa leo kuna mahfali kubwa ya maonyesho, lakini waliohudhuria ndugu zangu, tuna wageni mbalimbali ambao wamehudhuria katika hafla hii. Kwanza kabisa tunaye mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA wilaya Handeni, Alhaji Sheikh Saidi Ngole, na kwa umuhimu wake peke yake kwanza atoe salamu ya kipekee na aweze kutoa neno kwa watazamaji wote dunia nzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuko katika shughuli muhimu hii ya kuonesha namna gani mtoto mwema anaandaliwa. Mtoto mwema haandaliwi kwa kule kuzaliwa tu, hapana. Ili uwe na mtoto mwema lazima awe na mambo manne umeyafanya wewe mzazi. Jambo la kwanza ni kumlea. Jambo la pili, uhakikishe kwamba mtoto huyo unampa jina zuri, jina la watu waliotangulia, jina lenye sifa za mitume. Si mtoto unamuita jina ambalo halipendezi. Jambo la tatu, mtoto lazima umsomeshe dini. Ndio kitu kimetuleta leo hapa kuja kuona namna gani watoto wema wanaandaliwa. Kwa hiyo kila mzazi akae akifahamu, ili uache mtoto mwema duniani, humwache kwa kule kumzaa tu. Lazima umuandae, lazima umlee, lazima umsomeshe dini, ili huyo ndio anakuwa mtoto mwema baada ya wewe kuondoka. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na bila shaka watazamaji, mmeona shughuli ni kubwa na hapa tunaye diwani wetu wa kata hii ya Mlimani, Bwana Amiri Mwaliko, amependeza kuliko watu wote. Basi ni vizuri akatoa tamko kuhusiana na shughuli hii adhimu ambayo ni mahafali ya dini, ili muone kwamba wilaya ya Handeni siyo wilaya ya mchezo, siyo wilaya iliyokaa iko nyuma, ni wilaya ambayo inahesabika katika wilaya za mkoa wa Tanga zenye harakati ya dini. Faliyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza sisi tushukuru kwa kufika watu wengi katika eneo hili, kama alivyosema mwenyekiti wa BAKWATA kata nani wilaya, samahani, mwenyekiti wa BAKWATA wilaya kwamba maandalizi mazuri ya familia yana